Meneja wa habari wa klabu ya Simba. Yeye amesema kwamba ameuponda usajili wa Peter Shalulile ndani ya kikosi cha Yanga, akisema ni mzee. Je, kwa kauli hii unaposema mchezaji ni mzee, ngoja watu msikie maneno yake, nikinukuu, anasema Peter Shalulile bado anacheza kwani ametambulishwa kama mchezaji au kocha. Tukutane tarehe 12, maneno hayajatosha. Simba ina Doumbia, mtu wa magoli, akifumba macho anafunga, akifumbua anafunga. Sisi Simba tuko tayari. Mwanzo ilikuwa haiwezekani Peter kuichezea Yanga. Stori kwa sasa ni umri wake. Je, majira yake kutokana na kupata nafasi kubwa, je, watu wamtarajie Shalulile wa aina gani ndani ya klabu ya Yanga?
Kwanza Ahmed Ally kusema ni mzee. Hiyo ni nukuu ambayo watu wengi nimeona pia wanainukuu, lakini hakusema ni mzee.
Okay.
Ahmed Ally aliuliza kama bado anacheza.
Kama ni kocha au mchezaji.
Kama bado anacheza, okay, ametambulishwa kama kocha au kama mchezaji.
Anacheza ukocha, yaani anauliza kama mchezaji.
Lakini hiyo haimaanishi kwamba mzee. Kuna makocha na miaka 30 na haimaanishi kwamba ni wazee.
Kocha mchezaji.
Kwa hiyo hakusema kwamba ni mzee.
Lakini si kauli wanasema yatakutokea pwani, kwa sababu jinsi alivyokuwa ana jina Afrika Shalulile si mtu wa kumhofia kwamba eti anakuja hapa kashaisha kiwango. Ray, Ahmed Ally siku moja anaweza kainama hivi.
Yaani tutarudi kwenye kile ambacho nikizungumza awali Juma. Shalulile amongst best strikers ambao wamewahi kupita kwenye Afrika hivi sasa.
Yeah.
Kachukua kiatu mara tatu ligi kuu ya PSL South Africa, lakini pia ni top scorer muda wote wa timu yake ya taifa ya Namibia. Ili uweze, lakini pia ashai kutoa kiatu cha mfungaji bora michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Nafikiri hizo rekodi peke yake zinatosha kuzungumza huyo mtu ni wa namna gani. Lakini pia angalia ligi anayotoka na ligi ambayo anakuja. Kuna vitu vingi ambavyo vinaashiria pengine anaweza akafanya vizuri, lakini je, atafanya vizuri? Bado kuna question mark, kwa sababu msimu uliopita kaingia kimiani mara 6 tu katika mechi zote ambazo alifanikiwa kucheza, ijapokuwa alikuwa apewi nafasi kubwa ya kutosha. Pengine vitu vingine mando yao majeraha, pengine ni mwalimu alikuwa tayari anaona pengine huyo sio mtu ambaye naweza nikamtumia kwenye project yangu. Ni vitu ambavyo tunaviacha nje, lakini kusema Ahmed atakuja kuchutama sidhani, kwa sababu haya ni maneno ambayo tunajua hawa ni watani wa jadi. Kwa hiyo kile anachokifanya huyu, wewe lazima utatizi, utatania, ni utani ambao amekuwa nao, lakini ye mwenyewe nafikiri akikaa chumbani hivi anawaza, yule mtu kama atafanya kile ambacho alikuwa anakifanya hapo awali ni hatari. Lakini pia hata ukifanya comparison leo hii uniambie Doumbia na Shalulile, yeye mwenyewe chumbani akikaa nafikiri anajua.
Huwezi ukalinganisha.
Yeye mwenyewe akikaa chumbani anajua, na hata value za wachezaji yeye mwenyewe akiangalia nani mwenye value zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri tusubiri na kuona, lakini kuna nafasi kubwa pengine akafanya vizuri kutokana na hizo takwimu, lakini haimguarantee kwamba atafanya vizuri.
Ndani ya kikosi cha Yanga unafikiri atakuwa anapata nafasi moja kwa moja Petro?
Nani tena acheze?
Eh?
Nani tena acheze?
Kwa ni yeye atakuwa anachukua tu nafasi. Je, ikatokea ameflop?
Kwa profile, yani kwa profile yake so far sioni mtu wa kummatch pale Yanga. Hilo moja, lakini mbili, anafanya kazi chini ya mwalimu ambaye wanafahamiana vizuri kuliko wachezaji wengine wote ndani ya Yanga, na ameishi na kocha wa Yanga wakiwa Mamelodi kwa takriban misimu mitano kama sikosei. Yeah, misimu mitano ameishi pamoja. Kwa hiyo anamfahamu kabla hajatua Mamelodi, anamfahamu vizuri. Baada ya kutua Mamelodi anamfahamu vyema na wameishi naye. Kwa hiyo kwa kocha mi naamini atampa yeye upper hand Shalulile, kwa sababu ni mchezaji ambaye inaweza ikawa ni rahisi hata kwake kufikisha ile message au kupitisha ile message au ujumbe kwenda kwa wachezaji wengine, kwa sababu tayari yuko na mtu ambaye anajua nini anakitaka, nani anakihitaji kutoka kwenye timu, either kimbinu au kwa mambo mengine yoyote. Kwa hivyo naona Peter zaidi ya kuwa mshambuliaji kiongozi, lakini pia anaenda kuwa kiungo muhimu kati ya kocha na wachezaji katika kuifanya dressing room iwe tulivu zaidi.
Nikirudi tena kwako Ray, kati ya Doumbia pamoja na Shalulile, unafikiri Simba kwa nini hawakuchukua jina kubwa Afrika, lakini wana Mzungumzia Doumbia ambapo kiasi kwamba wengine wamuita nani Osimhen wanafanyisha naye. Hakuchukua jina kubwa Afrika. Yanga amechukua jina kubwa Afrika. Kuna watu baadaye watakuja kusema zile mbinu ambazo wanatumia Yanga za kusajili kila siku tunashindana nao ndio kinachowasaidia kuchukua ubingwa. Endapo Simba watafeli na Yanga akafanikiwa, watu watarudi tena kuzungumzia tutachukua majina makubwa kwa upande wa Simba.
Siamini kwamba majina makubwa peke yake yanakupa garantia wewe kuwa bingwa. Naamini ili uweze kuwa bingwa kuna factors nyingi ambazo zinakufanya wewe uweze kuwa bingwa. Let's say wewe mchukue Shalulile, of course ni jina kubwa barani Afrika, alafu timu ikawa inacheza vibaya, atakupa ubingwa yeye kama yeye? Hakunaga ubingwa wa mchezaji mmoja. Mimi binafsi huwa naamini ili uweze kuwa bingwa inatakiwa iwe ni collective, yani muwe as a collective, yani nyie kwa umoja wenu ndio muweze kutoa ubingwa. Na siamini kama mchezaji mmoja peke yake anaweza kufanya klabu iwe bingwa. Kwa hiyo kwenye Simba wao waliingia sokoni wakimtafuta mtu ambaye wanaamini anaweza akawasaidia, awe na jina asina, na walikuwa na polisi zao kwamba kwa nini tunaenda kumfuata Doumbia ambao wao peke yao ndo wanazijua.
Awe na jina asiwe na jina, awe kacheza timu kubwa.
Lakini pia Young Africans kuna majina ambao waliingia nao sokoni, lakini kuna wale wachezaji ambao opportunity ikijitokeza, yaani unaweza kawa umeingia sokoni, umeingia kwenye dirisha ya usajili unasema labda mimi nahitaji mshambuliaji fulani na fulani na fulani, lakini kuna nafasi ikajitokeza ya kumsajili mchezaji fulani, ni ngumu kuiacha.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri Young Africans waliingia na polisi zao kwenye usajili, Simba waliingia na polisi zao, lakini pengine walipofanya tafiti zao na kuona kwamba huyu mtu inawezekana akaja kucheza Tanzania, ndio kila mtu akahamia kwenye usajili wa Peter Shalulile.
Okay.
Lakini ukiniambia eti miezi labda ripoti ya kocha Moalin wakati anaondoka isema namhitaji Peter Shalulile, mimi kwangu nitakuwa ni mgumu kuamini.
Takuwa ni uongo.
Lakini baada ya kocha huyu mpya wa Young Africans kuja, nafikiri naye pia alikuwa na say kwamba sawa, nimeona mnamleta huyu, lakini pia kuna opportunity ambayo ipo hii hapa, mnaweza mkamsajili Peter Shalulile. Of course ndio hiyo imetokea, lakini kila mtu anaishi kwenye kile ambacho yuko nacho kutokana na yale ambayo amejipanga nacho, na ubingwa sio jukumu la mtu mmoja juu.
Okay. Petro, ilikuwa busara kwenda katika mashindano na kuonyesha kikosi, silaha yako unaonyesha mapema, lakini upande wa pili kule Jangwani wametulia na mazoezi. Hii haiwezekani pia baadaye watu wakasema sawa tumeiona timu. Yaani kwa upande wa Simba azungumzia walienda katika michuano Kagame. Mashabiki sasa kuiona timu ama kuonyesha silaha mapema inaweza ikawaathiri katika hata kuanzia dabi inayokuja.
Unajua kuna vitu tusio waongo. Kama Steve Barker ametaka timu iende, mimi nitazungumza nini?
Alafu pre-season, yes ni pre-season.
Pre-season.
Mbona timu zingine Ulaya zinaonyesha pre-season?
Lakini
Kocha ametaka timu iende.
wanaficha lakini wengine leo hii pre-season nyingi mpaka
Na pre-season zinachezwa
Pre-season zinachezwa
uzifuatilie
zinaonekana.
zinaonekana, ni wewe tu hujui
zinaonekana.
Jana Chelsea kachezea kwa Juve, watu wameona live mubashara.
unazipata wapi. Kala kimoja tu.
Kwa hiyo
AC Milan na Inter wamecheza.
ina faida kwa upande wa Yanga kutojionyesha.
Kwani watacheza chumbani, watatoka tu mwisho wa siku. Kwa hiyo wao
Yaani kwamba
Au tusubiri
wamejificha.
sasa hivi watasema mechi zetu zote ziwe kwenye closed doors ndio kwa mnapata matokeo.
hapana, na maanisha kwamba kabla ya siku ya mwananchi itakiwa hapa tuone mechi fulani hivi
Sasa yeye ni wewe umepanga nini?
Hiyo ni mipango ya timu.
mipango yake.
Yaani
Hiyo ni mipango ya timu
Wale
wewe umepanga nini?
ambayo
ambao wameonyesha kikosi pia mipango yao.
Alafu Steve Barker alikuwepo na timu. Yaani Steve Barker alikuwepo na timu tangia msimu ambao umetamatika, ijapokuwa aliingia dirisha dogo.
Umetamatika.
Huyu kocha mpya wa Yanga, yaani ndo kwanza anaanza. Pengine Young Africans pia wamefanya hivyo ili kuweza kumlinda na kuacha afanye kazi yake, kumpa muda nafasi yeye kufanya kazi
Anakimbiza mwizi kimya.
tena mimi naona Simba ndo ana faida zaidi kwa sababu huyo Doumbia hii pressure angekutana nayo ndo yuko
yake kwenye
Alafu ndo
huko.
mechi ya dabi ya Jumatano.
watu hawajamuona alafu wakuja kumuona katika nani Simba Day.
Bora kaanza pressure kutana nayo huko huko moja kwa moja. Sasa hizi
Hiyo ni
Watu wange
kidogo anakuwa ashajua Tanzania iko vipi.
mipango tu.
okay. Kauli ya Ahmed Ally ya kusema kwamba wao tayari wana Doumbia na dabi wanaisubiri kwa hamu. Unafikiri naye anaanza kujifunga katika midomo ya mashabiki wa Simba, yani anachochea moto kwenye hii dabi tu inayoanza ya Ngao ya Jamii.
Imekuwa ni utaratibu, yani wao wasemaji kusifia kile ambacho wao wanakifanyia kazi. Yani leo hii huwezi ukamtegemea eti kumuona Ahmed Ally kasimama, oya wale Yanga hatari watatuua sisi siku ya dabi.
Yaani wewe mwenyewe kichwani utatulia,
Ni wasemaji wana ni kauli zao
yani ni kauli
Au
lazima.
zao, lakini zile kauli hazichezi mechi.
yeah.
Zile kauli hazichezi mechi. Hata utakuja kumsikia Ally Kamwe mwenyewe anakuambia sasa wale sijui tutawafanya hivi na hivi, lakini mwisho wa siku mtakutana kwenye pitch. Je, Ally Kamwe atavaa jezi namba ngapi?
Okay.
Ahmed Ally atavaa jezi namba ngapi?
Atavaa jezi namba ngapi?
Kwa hiyo nafikiri ni kauli ambazo wasemaji wanavutia, kila mtu anavutia upande wake, lakini pia kutengeneza hichi kitu ambacho unakipata na kutengeneza ile engagement ambayo pengine itafanya mashabiki waende zaidi ama mechi hiyo inaongelewa zaidi.
Tambo lazima ziwepo. Tambo lazima ziwepo.
Okay. Katika msimu uliopita mechi zote zilimalizika kwa sare, si ndio? Za dabi. Tutarajie katika msimu ujao tunashuhudia dabi mtu atoki kutokana na aina ya usajili na washambuliaji ambao wapo hawapya vilabu vyote viwili. Dabi ya msimu ujao itashuhudia ina magoli. Hatutaki tena suluhu suluhu hapa, si draw.
Hapo inabidi niwe sasa nafanya mamlaka ya hali ya hewa ili kuweza kutabiri kile ambacho kitatokea. Lakini ukiangalia majina peke yake unaweza ukasema okay, fulani anaweza kaa na hapa end, lakini je, majina ndo peke yake anacheza?
Fulani yupi?
Tulia, anakuja taratibu. Ukiangalia jinsi ambavyo hizi timu zimefanya sajili zao, unaona kabisa kuna mtu amesajili pengine majina na namba kubwa zaidi, ambapo utamzungumza klabu ya Young Africans. Amemchukua Sheikh Toure ambaye kwenye ligi ya daraja la kwanza la nchini Saudia alifunga mabao 20 jumla kwenye ligi 19, lakini pia kwenye michuano mingine alifunga bao 1 na assist 5. Simba amemsajili Doumbia ambaye alikuwa ni top scorer wa ligi kuu ya Mali kwa mabao yake 17.
Mali.
Young Africans wana Shalulile, Simba bado kwenye eneo la mshambuliaji bado hatujui Selemani Mwalimu imekuwaje mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kuona tayari hapo tayari kunakuwa kuna mashimo, lakini kwenye eneo ambalo alikuwa analizungumza Petro, eneo la fullback, Young Africans msimu huu yao pengine wanategemea kumpata akiwa katika full length, kwa sababu msimu uliopita alikuwa na yani kama wanamuintegrate kwenye team baada ya kukaa nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo tayari unaona kabisa tayari kule pia kuna up end. Lakini kwenye eneo ambalo Petro amelizungumza, eneo la kiungo wa chini kuna improvement kwa Kagoma, lakini Young Africans baada ya kufeli kwa madirisha mengi pia wamemuongeza mtu ambaye anaweza akacheza katika ile eneo, Fred Ngoma. Je, ataperform? Ni jambo la kusubiri na kuona. Kwa hiyo ukiangalia kwa sajili peke yake unaona kama inaanza kuelemea upande mmoja, lakini Young Africans washai kwenda pale wakiwa na wachezaji bora na wakapata sare tu. Tena wao ndo wanachomoa. Kwa hiyo yani dabi iache iwe dabi mpaka mechi ichezwe, na dabi ishai kutuprove kwamba zamani hapo walikuwa wanatoka watu ambao hata huwezi kuwatarajia ndo wanaamua dabi. Nakumbuka Mobanka ashai kuwarejesha Young Africans mchezoni.
Balama Mapinduzi.
Yeah.
Simba washai kula goli 3 wakarejesha tena wakiwa na vijana.
Wakarejesha.
Balama Mapinduzi yashawa inakuwa.
Balama Mapinduzi pia alipiga ule mkuki alipiga goli ile nje ya boksi. Bernard Morrison ashai kuamua. Simba msimu uliopita walikuwa wametangulia Young Africans wakaweza kurejesha. Kwa hiyo dabi ni mechi ambayo ni ngumu kuitabiri, inategemea na siku hiyo imekuwaje.
Okay. Na wote wawili katika msimu ujao wa ligi kutokana na jinsi walivyosajili, tunaweza tukashuhudia tena kupishana kwa magoli machache sana.
Yeah. Kwa sababu asili ya dabi ni ushindani na inatokea mara chache sana timu kupoteza kwa mabao mengi, na utaona utofauti unaweza ukawa ni wa miaka 3 4 umo. Last time Simba kapoteza bao 5, lakini mara ya mwisho ni miaka 3 nyuma yake Yanga alipoteza mabao 4-1. Ukirudi tena nyuma utaweza kuona kuna miaka karibu kama 6 7 hivi, 5 6 hivi.
Ni kama awamu, zinaenda kwa awamu.
Ni kama zinaenda kwa awamu. Kwa hiyo mimi naona bado ushindani utakuwa pale pale licha ya utofauti katika baadhi ya maeneo kwenye usajili ambao umeonekana, lakini so far naona upishani utakuwa ni mdogo.
Mpishano mdogo katika upande wa alama kama ilivyomalizika msimu huu, si ndio?
Yeah, katika upande wa mabao, yeah.
Na msimu huu unaokuja tukashuhudia alama chache sana
Kwenye dabi upishani wa mabao nazungumzia.
Yaani sio ligi, huyu anazungumzia
Yaani kwenye dabi, kwenye
kwenye dabi.
dabi tu.
dabi ambayo umeiuliza.
Sasa mimi nataka katika ligi msimu ujao, je, lile gap la point ambayo tulishuhudia msimu huu point chache inaweza ikatokea tena?
Yeah. Itakuwa hivyo hivyo, ligi bado itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Ligi bado itakuwa ngumu vile vile. Ligi bado.
Na Simba ameendelea ku close gap. Yaani Simba, yani tofauti na ile miaka ya nyuma ambayo Yanga ilikuwa anashinda sijui gap ngapi, point ngapi, lakini umeona msimu ule uliotamati kabla ya huu Mechi fainali ya ligi kuu ndo iliamua.
Tofauti na miaka ya nyuma kidogo.
Yanga anashinda 2-2, lakini msimu huu unaweza kuona mechi ya mwisho pia imeamua. Kwa hiyo tunategemea pia ushindani uendelee kutokana na kile ambacho Simba amekuwa akikionyesha.
Okay, mimi nafikiri tuishie hapo lakini.